Wallahi hija inatakiwa watu waje katika ujana.
Ndio.
Bwana Mtume sallallahu alayhi akasema tahajjadu ila alhajj, watu waharakize kuja hija wakiwa bado vijana wana nguvu.
Sallallahu alaihi wasallam. Naam. Ndio. Ni kweli.
Masa mahala mwingine mwingi inategemea mtu awe ana uwezo wa kimwili, unaona Na kama mazingira kwa mfano ya Mina, unaona mtu mzima alikuwa hawezi kwa mfano kudhibiti haja ndogo na nini, anapata tabu sana, unaona Sasa inakuwa inabidi mtu aje bado anaweza kukaa foleni, unaona ya haja ndogo, anaweza kufanya hivi, anaweza hivi.
Sahihi. Sahihi kabisa. Ndio. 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 Ni kweli. Ni kweli.
Sasa katika hali hizo watu wazima sana wanapata shida, lakini sisemi kama watu wazima wasije, hapana.
Ndio. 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 Ndio.
Watu hata wakiwa mtu mzima namna gani, lakini bado sisi tunaona wanaletwa na vigari, wanafanyishwa ibada zote, unaona Kwa hivyo bado mtu aje, mathalan ni wajibu, ni fardhi kwake, ni nguzo ya dini, aje na faida atakazozipata katika hija hazipatikani pahali popote.
Ndio. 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 Naam. Ndio. Ndio. Ndio.
Hija imekusanya Uislamu wote mzima, hakuna anayofahamu Muislamu akiwa hajawahi kuja hija, huwezi kujua Uislamu.
Bismillah, mashallah. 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 Ya salam.